Muhammad Morsi alikuwa mzalendo wa kweli ndani ya Misri, lakini bahati mbaya sana kafia mahakamani. Anwar al-Sadat alichapwa risasi uwanjani, yani visasi juu ya visasi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kwanza ninawapongeza sana vijana kwa kuonyesha uzalendo na ufuatiliaji rufufi juu ya masuala ya Afrika. Kuanzia miaka 5000 iliyopita, Misri ilikuwa taifa kubwa barani Afrika na dunia kwa ujumla wake. Miaka ilikatika, watu wakabadilika, mfumo wa kiutawala ukabadilika na vikaja vizazi vingine vipya, na yakaibuka mataifa mengine yenye nguvu kuizidi Misri. Ukiangazia kwenye modern history, yani kuanzia mwaka 1990 mpaka 2000, Misri ilikuwa taifa kubwa na lenye ushawishi mkubwa. Hata kabla ya hapo, kuanzia mwaka 1950 mpaka 60 mpaka 70, walikuwepo viongozi wenye nguvu kutosha kabisa barani Afrika kama Abdel Gamal Nasser, na huyu ni mmoja wa wapigania uhuru na mkombozi wa bara la Afrika huko kaskazini mwa Afrika, na ni mmoja wa waasisi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika ulioasisiwa rasmi mwaka 1963 kule Addis Ababa, Ethiopia. Tuachane na hayo, twende mbele kiasi katika uchambuzi huu sharubati juu ya mustakabali wa demokrasia barani Afrika. Baada ya kifo cha Abdel Gamal Nasser mwaka 1968 1969, Bwana Sadat alichukua nafasi ya urais na kuwa rais wa tatu wa Misri kulingana na historia ya nchi hiyo kama inavyosema. Kuanzia miaka 1970 alionekana kuwa kiongozi mwenye maono juu ya taifa la Misri, na alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo wa wastani dhidi ya Waisrael, kwamba alikuwa anaunga mkono uwepo wa Israeli katika ardhi ya Palestina. Misimamo yake juu ya taifa la Israel ilimfanya aanze kupata upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya mataifa ya Kiarabu na Misri. Tarehe 20 mwezi wa 11 1977 alitembelea taifa la Israel na alienda mpaka kutembelea mji wa Jerusalem ambao umekuwa ukigombaniwa kwa muda mrefu sana, na lengo kuu ni kutafuta makubaliano ya amani. Ila kwenda kwake Israel kuliamsha hisia kali kwamba kwa namna moja ama nyingine alionekana kuwa msaliti na kibaraka, na kiongozi huyu alionekana kuwa kipenzi cha mataifa makubwa kutoka bara la Ulaya, hususan Marekani. Kwa lugha nyepesi, alipendwa nje, alichukiwa nyumbani, na kukamilisha ule msemo unaodai kwamba penye miti mingi hapana wajenzi. Muhammad Anwar al-Sadat ni mmoja wa wapigania uhuru wa taifa la Misri na ni mmoja wa wanajeshi mahiri kabisa wa taifa hilo ambao walibahatika kupata vyeo vya juu kabisa katika jeshi la wakoloni, akiwa na rafiki yake kipenzi Bwana Abdel Gamal Nasser ambaye alikutana naye huko kwenye kambi ya kijeshi ya Mwingereza iliyojulikana kama Royal Military Academy mwaka 1938. Kiongozi huyu mtata na mpambanaji haswa alipata kuzaliwa kama binadamu wengine mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1918 kutoka familia ya kimasikini kabisa ya Kinubi ambao kwa asili walitokea Sudan. Kwa wakati huo Sudani na Misri ilikuwa taifa moja kabla wazungu hawajaigawa Afrika katika mkutano wa Berlin mwaka 1884.
Katika familia yake alikuwa na dada zake pamoja na kaka zake wasiopungua 13, ambapo wachache walibahatika kuwa marubani jeshini na mmojawapo alikufa katika operesheni Badri ya mwaka 1973. Twende kwenye kisa kilichopelekea kuchapwa risasi kwa rais wa tatu wa Misri El Sadat na kile kinachoitwa kuimarika kwa demokrasia barani Afrika kwa ujumla wake. Lakini ikumbukwe tu kwamba Misri bado wapo katika mkwamo wa kisiasa ndani ya miaka 40 sasa. Katika mkataba wa amani kati ya Palestina na Israel maarufu kama Camp David Accord, Sadat alikuwa ndio kiongozi wa kwanza wa Kiarabu kutambua uwepo wa Israel Palestina. Alishiriki kwa kiasi kikubwa sana na kupata umaarufu mkubwa ndani na nje ya Misri, na mnamo mwaka 1978 Bwana Sadat alipewa tuzo ya heshima ya amani, Peace Nobel Prize, na kwa maana hiyo Anwar al-Sadat alikuwa ndio kiongozi wa kwanza wa taifa la Kiarabu kwa wakati huo kupewa tuzo hiyo. Na tuzo hiyo ni tuzo kubwa ya heshima duniani. Matatizo yalianza kuibuka kuanzia miaka hiyo ya 1977 hadi 78, kwani umaarufu wake ulianza kupungua ndani ya Misri na baina ya mataifa ya Kiarabu, na hii ni baada ya kuitambua Israeli kama taifa rasmi huru ndani ya Palestina. Matukio ya ajabu ajabu ya viongozi wa Afrika hayajawahi kuisha barani Afrika tangu mataifa haya kujipatia uhuru wake mwaka 1960 na kuendelea. Twende kwenye hoja ya msingi japo kidogo juu ya kuchapwa risasi kwa rais wa tatu wa Misri Bwana Anwar Sadat. Itakumbukwa wazi kwamba Sadat alikuwa na ukaribu mkubwa na mataifa ya Magharibi ikiwemo Jimmy Carter, rais wa Marekani, na viongozi wengine wa Magharibi. Wachunguzi wa mambo wanafafanua kwamba alikuwa anazidi kupata maarufu kwa upande wa wazungu, ndivyo hivyo kwa upande wa mataifa ya Kiarabu umaarufu wake ulikuwa unapungua kwa kasi ya ajabu, yaani kama moto nyikani. Hivyo basi, mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1981, jeshi la Misri likiwa linasherehekea ama kuadhimisha siku ya jeshi hilo, Military Day, wakikumbuka mafanikio makubwa ya Operation Badri iliyofanyika mwaka 1973, na huku mgeni rasmi akiwa ni rais wa nchi hiyo Bwana Anwar Sadat, akiwa yuko mbele kabisa, amekaa sambamba na Hosni Mubarak. Japo kuna taarifa pia zinasema alikuwa anakagua gwaride la jeshi hilo, ndipo alipojitokeza mtu mmoja na kumchapa risasi Bwana Anwar al-Sadat mbele ya umati wa watu na wanajeshi kwa ujumla. Kulingana na uchambuzi wake mwalimu wa historia ya Afrika Comrade Mbwana Cameron Ali ya Mtu aliwahi kuchambua juu ya kile alichokiita kama vuguvugu jeusi ama Arab Uprising, na wengine waliita kama Black Uprising, ambapo katika uchambuzi wake ametaja mataifa kadhaa ambayo yalikumbwa na vuguvugu hilo jeusi kuanzia mwaka 2010 na kuendelea mpaka mwaka 2019. Ulikuwa ni mpango mkakati wa kuondoa viongozi waliodumu madarakani kwa muda mrefu sana, na pia ulikuwa ni mpango wa Marekani na mataifa ya Ulaya kuwaondoa viongozi wote waliokuwa na msimamo mkali barani Afrika. Hivyo waliandaliwa vibaraka mahususi wa kuanzisha maandamano kama ilivyokuwa Libya na Misri. Baada ya kifo cha rais wa tatu wa taifa la Misri Bwana Anwar al-Sadat kwa kuchapwa risasi akiwa anakagua gwaride mwaka 1981, nafasi yake ilichukuliwa moja kwa moja na Mohamed Said Hosni Mubarak, na tangu hapo hakuwahi kuondoka madarakani wala hakuwahi kuwaza kuachia madaraka. Hakika mpaka pale vuguvugu jeusi lilipoanza kwa lengo la kuondoa madarakani viongozi wote waliogeuza ikulu mali walizopewa na Mungu.
Ulikuwa ni mpango mkakati uliosukwa na kupangwa na Marekani, ambao walikuwa ndio wafadhili wakubwa maandamano na mapinduzi makubwa yaliyokuwa yanatokea katika mataifa ya Kiarabu, Arab Uprising, yani Arab Spring. Maandamano hayo ambayo yalianza mapema mwaka 2010 na yalipamba moto zaidi mwaka 2011. Kwa kumbukumbu, Arab Uprising ndio vuguvugu lililouangusha utawala wa Zine El Abidine Ben Ali wa Tunisia, rais wa pili wa nchi hiyo aliyeongoza kati ya mwaka 1987 hadi 2011 alipoangushwa. Pia ni vuguvugu lililomng'oa rais wa nne wa Misri, Muhammad Hosni al-Said Mubarak, ambaye aliingia madarakani mwaka 1981 na kuongoza nchi kama mfalme kwa zaidi ya miaka isiyopungua 30. Aliongoza nchi hiyo tajiri kwa mkono wa chuma kuanzia mwaka 1981 na hata ilipofika uchaguzi alipanga kuendelea kuwepo madarakani kwa kutaka kubadili katiba ya nchi hiyo na kutaka kugombea tena katika uchaguzi uliokuwa unategemewa kufanyika mwezi wa 9 mwaka 2011. Maandamano makubwa ya kumwondoa Hosni Mubarak yalianza mapema tarehe 1 mwezi wa kwanza 2011, ambapo maelfu ya waandamanaji walikusanyika katika mji mkuu wa taifa hilo, Cairo. Maandamano yalianzia katika eneo linalofahamika kama Tahrir Square. Hapo ndio kilikuwa kitovu cha maandamano ya kumtoa madarakani Mohamed Said Hosni Mubarak, ambapo kwa wakati huo aliuangazia umma kwamba atafanya mabadiliko ya kikatiba na hata gombea tena kwenye uchaguzi wa mwezi wa 9 mwaka 2011. Lakini mbali na matumaini hayo, bado wananchi hawakurudi nyuma. Waliendelea kuandamana na kudai kwamba wanamtaka aondoke madarakani na kupisha wengine waongoze, kwa kuwa ikulu ni kutamu na sikio la kufa lisikii dawa. Hosni Mubarak aliendelea kubaki madarakani, mbali na kwamba zaidi ya waandamanaji 400,000 walikuwa wameingia mtaani katika miji tofauti tofauti, lakini bado Mohamed Mubarak alikuwa na kichwa kigumu na hakusoma alama za nyakati kwamba muda wake ulikuwa umekwisha taradadi. Kelele zikiwa nyingi zaidi kutoka mataifa ya Magharibi, hususan Marekani na Umoja wa Kimataifa, ambao wao ndio wafadhili wakubwa maandamano hayo. Wananchi waliendelea kuandamana kwa muda wa wiki 3 mfululizo mpaka ilipofika mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2011, bado mbabe huyo wa kivita alikuwa bado hajaondoka madarakani. Tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2011, mambo yalikuwa sio mambo tena. Kulitokea machafuko makubwa kati ya vikosi vya usalama vya serikali pamoja na waandamanaji waliokuwa wanashinikiza kwamba rais aondoke madarakani maana muda wake umekwisha. Na Waswahili wanakuambia kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani hakika. Taarifa zilisambaa na ukimya kwa muda fulani kwamba hatimaye Mubarak amekubali yaishe na ameachia kiti cha urais alichokalia kwa muda wa miaka 30. Lakini hayo hayakukamilika mpaka pale aliyekuwa makamu wake wa urais Bwana Omar Suleiman alipotangaza siku iliyofuata tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2011 kwamba Mohamed Said El amekubali kujiuzulu na kuachia nyadhifa zote na kutangaza kutokushiriki uchaguzi wa mwezi wa 9. Na baada ya waandamanaji kusikia hivyo, walilipuka kwa shangwe na kusherehekea katika miji mikubwa kama Cairo, na huo ukawa ndio mwanzo na mwisho wa Mubarak, rais aliyezaliwa mwaka 1928. Maisha hayakuishia tu hapo, maana mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2011 Hosni Mubarak alikutwa na hatia ya kuwaua waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kwa amani tu na hawakuwa na silaha yoyote ile. Alikutwa na hatia ya kuzima internet kwa maslahi yake binafsi.
Alikutwa na hatia ya matumizi mabaya ya ofisi pamoja na kujilimbikizia mali, na mnamo tarehe 28 mwezi wa 5 2011 mahakama ilimtia hatiani na makosa ya kuharibu uchumi wa nchi na kutumia mali za taifa kwa faida yake mwenyewe. Na hivyo mahakama kwa makosa hayo ilimtaja Mubarak kulipa kiasi cha dola milioni 35.6 dola za Kimarekani. Lakini pia ilitakiwa kulipa dola milioni 17. Kwa ufupi tu kwamba mwaka 2014 Mubarak alifutiwa mashitaka yake karibia yote, yakiwemo ya mauaji ya waandamanaji pamoja na kesi zingine zilizokuwa zinamtuhumu, lakini ni pamoja na kumpunguzia kifungo cha maisha jela. Na ilipofika tarehe 24 mwezi wa 3 2017, Mbabe Mohamed Said Al Mubarak alikuwa amefutiwa mashitaka yake yote na kuachiwa huru kabisa. Rais wa zamani wa Misri Mohamed Morsi Isa Al Ayat, akijulikana zaidi kama Mohamed Morsi, alifariki dunia ghafla baada ya kuanguka akiwa mahakamani alipohudhuria usikilizwaji wa kesi yake nchini humo. Itakumbukwa kwamba hapo awali alikuwa amehukumiwa miaka 45. Alikuwa yupo ndani ya keji mahakamani, yaani mfano wa kachumba fulani round box chenye kuonyesha mwanga. Mohamed Morsi aliongea kwa shida sana, lakini hawakujali hilo. Aliongea kwa muda wa dakika 5 tu na baadaye kuanguka chini. Puu. Tuhuma kubwa zinaelekezwa moja kwa moja katika serikali ya Misri inayoongozwa na Fattah al-Sisi, ambapo inasadikika kumpa mateso makali kiongozi huyo wa Islamic Brotherhood, chama ambacho kilifutwa rasmi mwaka 2014 na wafuasi wake wengi kukamatwa na kuhukumiwa maisha. Hali duni ya gereza lililokuwa na hudumu Mohamed Morsi ilikuwa ni mbaya kupita maelezo, mpaka kupelekea kifo chake majira ya saa 4 dakika 50 mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2019 akiwa mahakamani kujibu mashitaka yaliyokuwa yanamkabili mtaalamu huyo. Taarifa za kitabibu zinadai kwamba kilichomuua ni alipata mshutuko wa moyo. Morsi, kiongozi wa juu wa kundi la udugu wa Kiislamu Muslim Brotherhood. Kundi hilo la Islamic Brotherhood ni la muda mrefu sana, ambapo hapo awali lilianzishwa kwa ajili ya kuhubiri upendo pamoja na kueneza dini ya Kiislamu barani Afrika na mataifa ya Mashariki ya Kati. Kundi hili la Brotherhood kwa mara ya kwanza lilianzishwa mwaka 1928 na muasisi alikuwa ni Hassan Banna. Na miaka 1940 kundi hili lilianza kujishughulisha na mapambano dhidi ya mzungu hapo Misri. Hivyo chama cha Islamic Brotherhood walifanya kazi kubwa sana katika kupigania uhuru wa Misri. Muhammad Morsi aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2013 baada ya maandamano ya umma dhidi ya utawala wake. Chama cha Islamic Brotherhood ndio kilikuwa chama chenye nguvu na ushawishi mkubwa ndani ya taifa la Misri, ambalo kila kukicha linapoteza umaarufu wake na sifa, maana imeonekana kutumika kwa kiasi kikubwa na Marekani. Mohamed Morsi hakuwa chaguo la Marekani, mbali na kwamba alichaguliwa kwa njia za demokrasia. Chama hicho cha udugu wa Kiislamu baadaye kilikuja kupewa kashfa kwamba ni chama kinachoshirikiana na kufungamana na makundi ya kigaidi mfano Al-Qaeda, na kudaiwa kwamba chama kina itikadi kali kiasi kwamba Mohamed Morsi alikuwa anakwenda kulifanya taifa la Kiislamu lenye misimamo mikali, kitu ambacho Marekani hakupenda. Hivyo kusaidia kuondolewa kwa rais aliyechaguliwa kidemokrasia Bwana Mohamed Morsi. Rest easy in peace brother. Amekuwa gerezani akitumikia kifungo cha miaka 7 kwa kosa la kufoji uhalali wa maombi yake katika kugombea kiti cha urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2012.
Tuhuma zingine ni pamoja na mauaji ya waandamanaji, lakini tuhuma zote hizo zilikuwa sio za kweli hakika. Lengo kuu lilikuwa ni kumuondoa madarakani, maana hakuwa kipenzi cha Marekani na washirika wake, wakidai kwamba Brotherhood ni chama chenye kufungamana na ugaidi duniani na pia ni chama chenye msimamo mkali. Hivyo dawa ilikuwa ni kumpindua na kuwakamata wafuasi wote wa Islamic Brotherhood na kuwafungulia mashitaka pamoja na kuwahukumu maisha. Na kwanza ilikuwa ni kumkamata kiongozi wa chama hicho ambaye ni hayati Mohamed Morsi mwenyewe. Rais huyo wa tano wa Misri aliingia madarakani mnamo Juni 30, 2012 na kung'olewa kijeshi Julai 3, 2013 katika mapinduzi ya kijeshi yaliyopambwa na maandamano ya umma na hatimaye hatamu kuchukuliwa na Jenerali Abdel Fattah al-Sisi aliye rais wa nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika hadi hivi sasa. Rais wa sasa wa Misri ndiyo kipenzi cha Marekani na washirika wake, na huyu ndiyo aliyeandaliwa mwaka 2012 kwa ajili ya kuchukua mikoba ya Mohamed Morsi ambaye hakuwa kipenzi cha Marekani hakika. Mohamed Morsi, kulingana na mashirika ya haki za binadamu kama Human Rights Watch pamoja na Amnesty International, yanadai kwamba kiongozi huyo wa Islamic Brotherhood amekuwa akipigwa na kuteswa vibaya mno akiwa mahabusu, na kulingana na kuwa na rekodi mbovu kiafya kulipelekea rais huyo kupoteza mvuto kila kukicha na kuzoofika kiafya. Lakini pia kingine ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na magonjwa kama ini, ugonjwa wa mapafu pamoja na kisukari, bila kusahau ugonjwa wa moyo. Lakini pia familia yake ilizuiliwa kabisa kwenda kumuona. Mara ya mwisho familia yake iliruhusiwa kumuona ilikuwa mwaka 2018 2019. Mohamed Morsi alizaliwa Agasti 8, 1951 na kufariki dunia Juni 17, 2019 akiwa na umri wa miaka 67. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanipata kama Rich Voice Official.